Mimi siitwi Majuma.
Yeah.
Naitwa Mariam Juma.
Ah, Mariam Juma.
Mariam Juma.
Kwa Mariam Juma ikatengeneza Maje.
Maje taifa gani?
Mimi Tanzania. HOI, hoi.
Hoi. Kwa nini? Hoi. Yaani wewe hoi. We kidogo tu hoi
Hiyo.
Hoi.
yani. Yaani kama hapo unataka nini hoi. Wewe sikuongea yo hoi.
Umekisha kazi tu hapo uko hoi.
We hoi eh?
Umetoka zako home mpaka hapa hoi.
Yes.
We ni hoi.
Hapana.
Yeah?
Nyimbo yangu ni ya mapenzi.
Kabisa.
Na kama nilivyosema mimi ni mtu ambaye napenda sana mapenzi.
Yeah, ndio maana kwa hoi.
Aha. Kwa hiyo katika nyimbo nimezungumzia vile vile mapenzi kwa huyo mtu ambaye
Unaye yani.
Ulikuwa naye miaka 4 iliyopita.
nilikuwa naye miaka 4 iliyopita akanifanya ni hoi.
Na ulijuana naye kidogo tu kide ukawa hoi.
Lakini Majei,
Yes.
Mahajei bablai.
Mahajei, Mahajei bwana,
Eh.
Yeah.
inawezekana kwamba ukaandaa kitu ambacho haupo ndani yake. Yaani kwa mfano labda mimi basi nipo kwenye mahusiano, au sio? Alafu nikaimba nyimbo ambayo hauhusiani kabisa na mahusiano.
Yes.
Yaani ikawa vice versa.
Inawezekana niko kwenye mapenzi na kwa hoi.
Yeah.
Nadhani pia kuna watu wengine hoi.
Ambao kidogo tu hoi kweli.
Tuko wengi, sidhani kama nitakuwa mimi tu. Kwa hiyo
Pole sana. Sema nyi watu wa hoi hoi hamtakiwi. Yaani mnatakiwa watu muwe strong au sio bwana, muwe na nguvu. One time yo.
MAH J, kuna issue ilikuwa ina trend kwa upande wako kuhusiana na wewe na ALIKIBA.
Ha? Ali gani? Kiba.
Ilikuwaje?
Mimi pia wale nionaga hiyo interview.
Mahajei.
Ilikuwaje? Hebu tusanue kwanza King Kiba.
King Kiba
Yeah.
ana goma lake inaitwa Chuchuchu.
sema nilivyojitambua kwamba nina kipaji, nilikuwa namsikiza sana ALIKIBA.
Yeah.
Yeah.
Kuna ni muda mrefu, muda mrefu.
Miaka kama 10 hivi nyuma iliyopita hivi.
Kipindi kile ALIKIBA alikuwa hafanyi muziki tena.
Oh yeah.
Nilijaribu kumtafuta sana. Nakumbuka siku moja nilimpigia simu, nilikuwa Magomeni. Kabla hapo pia nilikuwa nishawahi kumtafuta sana, lakini nadhani sijui ndo ilikuwa akili za kitoto, sijui vipi, nilikuwa sijajitambua vizuri.
Nani sasa hapo, wewe au yeye?
Mimi mwenyewe nilikuwa namtafuta, lakini nilikuwa bado ile sijajitambua sana kama natakiwa kufanya kitu gani, na nilikuwa nampata lakini sikuwa najitambua.
Ah, wewe.
Ilikuwa sijui mwaka gani huo ambapo ALIKIBA alikuwa ameacha muziki.
Oh yeah.
Nikamtafuta tena, nikampata. Baada ya kumpata nikampigia simu, nikamwambia Ali, mimi nakukubali sana, mimi fani wako, pia mimi ni mwanamuziki, niko naomba kufanya kazi na wewe. ALIKIBA akaniambia kwamba sasa hivi afanye tena muziki. Na kweli kipindi hicho alikuwa kapumzika kama miaka 2 mbele.
Oh yeah, sasa baada ya kurudi kwenye game, this time around amerudi kwenye game na ana ile Kings Music.
Oh yeah.
Ulishawahi kumpigia tena simu kwa ajili ya kumwambia bwana, kipindi kile uliniambia kwamba ufanye music. So this time around nafanya music. Unanisaidiaje hapa?
Juhudi zangu kweli kwa kipindi hiki zimekuwa ngumu. Zimekuwa ngumu sana.
Kwa nini?
Basi tu yani kila shughuli pevu, sio ndogo.
Kumfikia ni shughuli. Oh yeah.
Yaani kila nikifanya hivi nikipita huku bado mambo yanagonga mwamba.
Oh yeah.
Oh yeah. Kwa MAH J kuna mtu ambaye yuko behind ambaye anasimamia mchongo wa MAH J kupush music, kupush mziki wake, kazi zake, movie zake na vitu kama hivyo.
Kwa upande wa movie kwa sasa hivi nimepumzika kidogo.
Oh yeah.
Nimeelekeza akili yangu kwenye muziki. Lakini kwenye swala la kupush kikweli bado sijapata management. Kuna watu tu kadhaa wanaonisaidia lakini sijapata bado management.
Oh yeah, kupumzika kwenye movie. Hii inamaanisha kwamba ndo Bongo Movie hailipi. Kaona bora tutoke huku sasa tuhamie zetu kwenye music huku tukatafute mtonyo, au uliamua tu mwenyewe labda kuna vitu ambavyo viko behind the bars sisi hatuvifahamu?
Ni kweli kabisa hailipi kwa upande wangu mimi, sijajua kwa watu wengine. Hailipi. Kwa jinsi nilivyofanya, nimefanya miaka mingi lakini sikupata kile ambacho mimi nilitarajia.
Yeah. Yeah.
Kwa basi nikabidi niache tu.
Hii inaendana na yale maneno ambayo yako mtaani kwamba Bwana Steve Kanumba RIP toka afariki ameondoka na game nzima ya Bongo Movie.
Lakini kwani Majei ana movie ngapi cha kwanza? Unajua tusiwe tuna nini tutamtia maswali mazito Majei kuhusiana na movie, kumbe Majei yenyewe aishi kama movie moja tu. Sasa mimi nimeona movie moja inaitwa Muuza urembo ilikuwa Kipupu pamoja na Ringo Macintosh.
Yes.
MAH J movie ngapi ambazo ni za kwake na zile za kushirikishwa?
Sijawahi kufanya movie yangu binafsi. Zote nimeshirikishwa. Na Yolo na wewe muuza urembo ni 2018.
Yeah.
Kuna zingine ambazo nimeanza before. Nyingi, zipo nyingi.
Ambazo umeshirikishwa. Oh yeah.
Haya, turudi kwenye point yangu sasa.
6 labda 8 hivi. Zipo nyingi.
Turudi kwenye ile point yangu kwamba Kanumba ameondoka na Bongo Movie ameondoka nayo. Sasa hivi bwana Bongo Movie hakuna chochote kipi ambacho anafanya. Ni maneno ambayo yako street. So kwa kuwa unafanya, ulikuwa unafanya hivyo japokuwa sasa hivi umepumzika kidogo. Ukikutana na comments za namna hii mtaani, MAH J kitu gani ambacho atasema?
Kikweli binafsi mimi pia namkubali sana Kanumba. Mwenyezi Mungu amrehemu.
Yeah.
Niko namfuatilia sana. Halafu kuhusu swala la kwamba movie imeshuka kwa sasa hivi, naweza nikasema ni kweli ama si kweli,
Tukae wapi sasa hapo kwenye ni kweli au sio kweli?
kwa sababu sasa hivi yani tuseme kwamba wale wasanii ambao Kanumba aliwaacha wamebaki ndo wale wale.
Yeah.
Wasanii wa sasa hivi wamesahau kwamba kuna vipaji vingine ambavyo vipo na wanaweza kufanya, sio kama Kanumba alivyokuwa anafanya. Alikuwa anaibua vipaji mbalimbali, ndio maana mpaka sasa hivi kuna wasanii wengi. Lakini sasa hivi imebaki wasanii ndo wale wale, vitu ndo vile vile. Wasanii wachanga huku kama sisi tunashindwa kupewa nafasi. Kwa hiyo ndio maana labda watu wanasema hivyo vitu vimebaki vile vile, hamna kipya. Unaweza kusearch katika account yangu ya YouTube Official MAH J, unaandika pale MAH J Hoi, unaipata kazi yangu.
Hoi. Hoi.
Unaweza kunifollow katika page yangu ya Facebook Official MAH J, Twitter pia MAH J.
Alright. Yeah. Yeah. Ni Kiss Collabo ya tatu leo ndani ya mwezi wa 5 wa 2020. Here we go, ipo kwenye mikono ya DJ A-Boy now tunakam.
Tunapendana sana, tunafanana sana, kwa penzi lako mimi nang'ang'ana, beki ya zikabi napoteana, ukinishikilia nami nakupigia, basi baby tulia, napenda kiingia